Ninaomba tumwombee Daktari Samia Suluhu Hassan. Na nimefurahi kuona mnazo bendera zake zenye picha yake. Naomba tumwombee Daktari Samia. Daktari Samia ni mpango wa Mungu kuwa hapo alipo. Sio jitihada zake, sio mpango wa Chama cha Mapinduzi, sio mpango wa marafiki zake. Hapo alipo ni mpango wa Mungu kuwepo. Tukimpinga tunapinga mpango wa Mungu. Na hapa nasema sio kama mtumishi wa serikali, nasema kama mtu wa Mungu. Mungu aliweka maneno ndani ya moyo wangu miaka mingi nyuma, na niliyatamka hadharani kwenye Bunge la Katiba, na sentensi yangu sijaisahau. Nilisema ikimpendeza Mungu, mama huyu awe kiongozi mwanamke wa kwanza katika historia ya taifa letu. Wakati huo nilikuwa sio mkuu wa wilaya, sikuwa mkuu wa mkoa, sikuwa mwenezi wa chama. Nilikuwa kijana niliyemaliza chuo Moshi pale ushirika. Lakini Mungu alinipa neema ya kutamka kwenye Bunge la Katiba. Kwa kuwa Mungu alinipa hiyo neema ya kutamka maneno, ninapomwona ameketi kwenye kiti cha urais, ninaona mpango wa Mungu ndani ya maisha yake. Haijalishi wewe uko chama gani, lakini leo nikwambie, kwa mamlaka alionayo Mungu na nguvu zake, alikuwa na uwezo wa kuzuia Daktari Magufuli asiondoke duniani, lakini Mungu aliruhusu. Na Mungu akaruhusu Daktari Samia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mantiki hiyo, amebeba kusudi la Mungu katika taifa la Tanzania. Sisi tunamuombea ili kusudi la Mungu alilolikusudia la Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa rais litimie, kwa kuwa mpango wa Mungu ndio usalama wetu. Ombi la tatu la mwisho kwake, yeye ni binadamu na amezungukwa na binadamu. Leo tunataka tumuombe Mungu, kila aliye na mpango mbaya na rais wetu, ubaya huo umtokee yeye kwanza. Kwa kama kuna watu wanamuinda wenye uchu na tamaa ya madaraka, wanaotaka 2025 asigombee ili wapate wao, sisi tunawaambia warejee kwenye mpango wa nani? Ya kwamba yeye hicho kiti hakukitaka yeye, Mungu ndio kamweka. Kwa hiyo wakutane na mkono wa nani? Wa Mungu.